Roho huingia kiumbe na inakifanya, inakitumia kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima tu roho ingie mnyama, sio lazima roho ingie kiumbe ambacho kinatambaa ama kirukacho, lakini roho inaweza ikiingia hata mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati roho inaingia hata mwanadamu, roho ya hasira, yule mtu wakati ambapo anasimama mbele ya watu ako na hasira na ako na kiburi, wakati ambapo ananena huwa ile roho ndio anaachilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mtu ambaye, wacha nisiwaseme jamani, wasije wakanitafuta, politicians. Wale watu ambao wakisimama pale mbele ananena na watu, umati wa watu, na umati wa watu ako na roho fulani ambayo imemfana inamtawala, ambao watu wanaanza kureact. Kwani nini hufanyika pale? Ni nini ambayo inafanyika? Ile roho ambayo iko ndani ya huyu mtu ndio huwa anaachilia. Amen. Na wale watu unapata roho ya hasira na kutaka kupigana inawaingia tu. Roho huingia mtu alafu anaiachilia wakati ananena. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilivyo hivi, roho Mungu ako ndani yangu, na wakati ambapo mimi unena huwa naachilia roho kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tu huwa naachilia kilicho ndani yangu kwenu. Wakati ambapo ninanena, hiki kinywa kinatoka roho ndani yake na ndio huachilia ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo usema ya kwamba roho inaweza ikaingia kiumbe, haiwezi ikaingia mawe, haiwezi ikaingia miti, inaweza ingia kiumbe, mwanadamu ama wadudu ama wanyama. Yesu asifiwe sana. Kwa inaweza ikaingia mtu alafu ikamfanya mtumwa, na ili iweze kufanya effect kwa wengi, kwa sababu roho yoyote ya giza kiini chake ni kufanya impact kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni impact. Wakati ambapo mtu ako na hasira ama ako na roho mbaya ndani yake, na hiyo roho kazi yake ya ndani ya ule mtu ilikuwa ni nini? Sio kumwangamiza yeye tu, ni kufanya maangamizi kwa wengi. Yule mtu utapata akienda mahali tu, ni mtu wa furugu tu, wakati wowote ule atafanya furugu, wengi wawe na hiyo roho tu, sababu sio yeye, ni kile ambacho kiko ndani yake ndicho kinafanya awe vile. Amen. Ili wengi wawe na hiyo roho isambae. Amen. Iweze kusambaa. Kile ambacho najaribu kusema ni nini, watu wa Mungu? Shetani anajua, wachawi wanajua, ufalme wake unajua ya kwamba viumbe ni kitu ambacho kiko na damu na kiliumbwa na Mungu na inaingia ndani yake roho fulani, alafu inakuja kwako. Amen. Rahisi sana, rahisi sana. Roho inaweza ikaingia hata ng'ombe tu, hata mbwa jamani, hata popo. Nani nimeuliza nani ambaye ameshaona popo kwake? Popo anatumika sana kiuchawi na majini. Nyoka, chatu, zile ambazo mnaita zinaitwa nini, budi? Zinaitwa hivyo. Hizo zile ziko na vichwa kubwa. Jamani, hizo vitu ziko na ufalme wake. Amen. Kuna wadudu ambao hata katika ulimwengu wa kiroho wao wanasema ni wao. Amen. Lakini kumbuka ni viumbe vya Mungu. Shetani hakuumba hata moja, ajui hakuumba hata kiumbe. Viumbe vyote ni vya Mungu. Yesu akawa ananiambia ya kwamba unaweza hata ukatawala uko. Amen. Au wadudu au ambao ni ndege ambao wa angani, jamani, ambao yeye husema ni wake, ako na wake jamani, ako na wale wanasemekananga ni wake. Jamani, wewe ukiona budi kwako utasema ni nini? Ile all utasema ni ya shetani, utasema ni mchawi. Na ukiona nyoka, wengi pia husema ya kwamba jamani, hii nyumba tunaua nyoka kila siku kila siku. Jamani, huenda ni mchawi, na kama sio mchawi uwa nyoka. Ukiwa nyoka jamani, na sio mchawi na ana ubaya jamani, si umeua tu kiumbe cha Mungu. Jamani, najua watu wengine wanasema siwezi mwacha. Ni kiumbe cha Mungu. Jamani, watu wa Mungu, Mungu alimuumba nyoka. Nyoka tu. Jamani, kama roho inaweza ikaingia nyoka, alafu roho si pia inaweza ikaingia hata ule pusi, ama inaweza ikaingia chochote kile unaona, iwe ni anatembea awe atembei awe anakaa, roho inaweza ingia chochote na ikupate kwa nyumba yako, na ikupate hata kazini tu, na ikukujie tu, sababu wakati wowote ule wanasema kwamba Ndege jamani, ndege wa angani wanatumika tu kiroho, wanatumika tu kiroho. Unaweza ukaona ule ndege ambaye kule tunaitanga, kuna ile bird inatumika sana katika ulimwengu wa kiroho sana. Kuna bats ambazo zinaitwa popo. Amen. Popo iko na roho. Wakati unaona popo kwako, wewe umeona nini? Wakati unaona popo amekuja kwako, ujue kitu moja amekuletea. Kitu moja kwa hiyo nyumba yako hakutakosa roho ya wazimu. Amen. Kukorogeka kutaingia kwa nyumba yako hivyo. Wenda ni wewe, wenda ni mjukuu, wenda ni mtoto wako, kutakuwa na wazimu kwa nyumba yako. Popo, roho ya wazimu. Amen. Kukorogeka. Alafu utafanyika masikini tu. Utaanza kuota ndoto za umasikini na ufukara. Amen. Poverty. Amen. Kwa sababu roho ndani ya popo ni hiyo. Wakati ambapo unaona ule bundi, ule ako na ile macho makubwa mawili, huyu anaweza kuwa amekuja mwenyewe kutoka kuzimu, amekutembelea tu, ama anaweza kuwa tu ule mchawi wako hapo karibu sana amekutafuta. Sasa wewe unaona tu bundi unasema, ah, hizi ni vitu za kiuchawi, ule ni ule mchawi wangu. Kule nyumbani tulikuwa tunaambiwa vunja nyungu, gonga itaenda kabisa, na ukigonga bado itarudi, na hujui uende wapi. Jamani, hatukujua Yesu, hatukujua madhabahu mazuri, hatukumjua Yesu, hatukujua living water. Amen.
Amen.
Moja tu. Amen.
Amen.
Kuwake moto mpaka katika madhabahu yote yeyuke kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kwa sababu ya nini? Wakati ambapo roho inaingia mnyama na anakuja kwa nyumba yako, ukiua hiyo mnyama unaua bure, haijaenda na ikufi. Na hata utaona umegonga, imegonga, umegonga kabisa mpaka umekanyanga jamani, mpaka umechoma kama ni nyoka na mafuta hata amechomeka kweli. Lakini sikudanganyi, hujaua, haujaua kitu, umeua kitu kingine, roho iko. Amen. Kwa sababu hii kitu ni roho ilikuwa ndani yake. Haujamalizana na hiyo ile roho, umemalizana na kile kiumbe, mwili wake. Amen. Mimi vile nilivyo jamani, mimi husema ya kwamba jamani, hata mtu akanikata hii mikono yangu, lakini roho aliye ndani yangu bado wako, haujanifanyia kitu mimi, haujaniguza hata kidogo. Bora hata unitoe haya macho, lakini roho wa Mungu aliye ndani yangu yupo tu, haujaniguza. Nifanyie chochote, lakini wacha nikae na Kristo aliye ndani yangu tu. Amen. Aliye ndani yangu ni mkubwa sana. Amen. Wakati mwingi wanasema ya kwamba roho ndiyo mwanadamu. Amen. Mwanadamu ni roho. Hakuna mtu ambaye hutembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi utaona tu ambapo ama wote, sio tu kuota. Hizi ni vitu zinafanyika real, reality. Ni vitu ambavyo unaviona real. Unaona unaua mende. Jamani, ukiua mende na hiyo mende ni roho ambayo ilitumwa kwako. Kuna wanyama hutumwa kwako kukufilisisha. Inaleta roho ya umasikini. Hata kama ulikuwa na mali, utaanza hujui vile vitu vitaenda. Wewe utaanza kwenda tu chini. Grafu yako itaanza tu kwenda chini tu. Na hujakosea na hujaenda kwa mchawi yoyote, na wewe unaenda na unaomba. Ni kwa nini? Jamani, ni nani aliye kwako? Wale wadudu ambao unawaona pale sio wadudu, ni roho. Na imetumwa hapo kazi. Hii kitu huwa ina ripoti kule kila wakati. Vile unaendelea, umenunua gari, unapanga kununua shamba mahali, iye roho iliyotumwa kwako, wewe unaona mende. Jamani, sio mende. Wewe unaona tu, unaonanga paka fulani inakujanga kukaa hapo kwako tu na inaenda. Yaani inakaa ni kama inakuangalia, inakupima na inaenda. Nikwambie kitu tu jamani, wakati unaona hizi vitu, na hata hiyo paka ukijaribu kuichapa huwa inasikianga. Ni roho. Amen. Ni roho iliyotumwa. Hii kitu sio paka. Hata ukipiga ule paka umuue, haujaua kitu. Roho iko tu. Amen. Na ndio malizane na hii roho, living water. Jamani, ndio Yesu akaniambia ya kwamba ndio kazi ya zile vyombo vyake, ndio kazi ya zile vyombo vyake, living water na prayer cloth. Amen.
Amen.
Ni roho iliyo ndani yake, ni moto.
Wakati ambapo unatumia hizo vitu kwa nyumba yako, kwa hizo mende ambapo umeweka dawa na hazikufi, kwa hizo panya ambazo umewekea dawa, kwa zile kunguni. Jamani, ukiwa na kunguni kwa nyumba yako, wewe unaona nini? Umasikini, talaka lazima imekuja kwa kitanda chako, na hata ukitoka katika kitanda huwa zinaenda pale tu, unaenda uende kwa kiti, utalala siku ya kwanza, ya pili, utaona kunguni ndio huyu. Utajiuliza, je, nilihama nazo ama zilikuwa hapa? Hapana jamani, ziko na ni roho. Amen. Haziwezi zikaondolewa kwa kuhama, kupiga dawa. Hata upige dawa ile expensive namna gani, haziwezi kufa. Kwa nini? Asisikii dawa. Roho humalizwa na roho. Amen. Hiyo kitu dawa yake ni moja tu, moja peke yake. Ukipuliza ile living water tu, huwa zinaona moto, sababu ni roho ndani ya hiki kiumbe. Hiki kiumbe kitaona ule moto tu, ile roho iliyo ndani ya hiki kitu huona moto, alafu hivyo ndio unamalizana na hiyo roho. Amen. Haziwezi sikia kitu kingine. Watu wa Mungu, hata utumie gani, hata panda ndege, nunua ile utanunua, weka, haziwezi kufa. Amen. Imepitia hayo yote, najua. Amen. Na Yesu akawa ananifundisha, ananiambia ya kwamba kila roho huwa inakuja kwa kazi yake. Amen. Kuna roho zinakuja kwa talaka, kusababisha talaka peke yake, haina kitu kingine pale. Unaona umekaa na mke wako vizuri, au utajua vile kutaanza kwenda katika ile nyumba yenu, mtaanza kwenda hivi na hivi. Kwa nini? Ni nani aliye hapo kwako? Ni nani? Ni nani? Wakati mwingine unaona buibui fulani, kuna buibui upenda. Buibui ni ile inatengenezanga ile web, si ndio? Wakati unaona buibui kwako, zinapenda kukaa kwa kona. Umefungua mlango wako, unazipatanga kwa kakona hivi, zinapenda sana. Ama hapa juu ya nyumba inakukaribisha, inakukaribisha na maisha yako ya kuzungukanga wapi? Hapo imekukamatia kwa ile web tu. Amen. Ile web kazi yake ni imekushika, alafu inakuzungusha life. Yaani wewe utakuwa unazunguka tu pale, unazunguka tu, maisha yako ni hivyo, umasikini, maisha ya kurudi kuzunguka mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo wote ujue ya kwamba dawa ni moja peke yake, iwe ni panya ambaye amekula vitu vyako mpaka manguo. Jamani, kuulize tu swali, kuna watu ambao wanapitia hizi vitu na ukiwaambia hizi vitu ambavyo nawaambia bado wanakataa. Na mimi nitakuuliza swali, mtu wa Mungu, je, kama una panya kwa nyumba anakula kuanzia nguo, viatu, pesa, hata kwa duka yako anakula mpaka unga. Nikuulize tu swali jamani, huyu ni panya ama ni mtu ambaye alikuja tu kwa mfano wa panya anakufilisisha mpaka anatafuna noti za pesa zako? Niulize hiyo swali, uamini usiamini, roho ndani ya kiumbe. Amen. Inaingia kiumbe, alafu utakuwa unaona hii panya, utakuwa unalalamika na hizi panya. Roho iliyo ndani yake ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema dawa ni gani? Moja peke yake, living water ya Yesu Kristo ni moto kwa hayo maroho na hizo ngome zote. Amen. Huwa inapiga, na wakati ambapo unatumia pale kwa nyumba yako ukispray tu inawaka moto nyumba zima. Kuna wakati mmoja nilitumia living water kwa nyumba yangu, na wakati wao wanasema kwamba kama ni paka, panya, si paka, panya, mende, kunguni, jamani, mpaka nikawa najiuliza, ngoja hizi ni nini? Sababu asisikii dawa. Siku moja nikawa Yesu hapa ameanza kuniinua, kiwango changu cha maombi kimeanza kwenda juu, na Yesu ameanza kuniita na ninazidi kupaa tu juu kwa maombi. Wakati mmoja nikiomba, niliona kwamba nyumba yangu yote kuanzia kwa kona imejaa damu ya Yesu, kwa malango, kwa kona zote, kona zote. Halafu ikaanza kutiririka chini ikienda mpaka kwa mlango. Ilifagia hizo mende na hizo vitu vyote, na sijawahi ziona tena. Kwa nini? Ni Yesu. Amen. Ni Yesu peke yake anaweza ondoa hizi roho. Jamani, wakati huo asubuhi yake nilipoamuka, mimi niko jikoni napika na ninaona mende inaanguka na inakufa, ingine inaanguka na inakufa, ingine panya zinakufa peke yake. Kwa nini? Damu ya Yesu, nguvu za Mungu. Amen. Yesu alikuwa ananionyesha kitu, alikuwa ananifundisha kitu. Vile nilikuwa ninaomba usiku na naona hiyo damu ya Yesu Kristo imezingira hiyo nyumba, ilikuwa na nguvu ya kumaliza haya maroho. Kwa hivyo Yesu akanikawa ananifundisha kwamba hizi vitu sio za kawaida. Amen. Ni roho iliyotumwa ndani yake ikuangamize na ikuweke chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nasema kwamba roho inaweza ikaingia tu kiumbe. Amen. Kiumbe tu, haiwezi ikaingia mtu kitu kingine, haiwezi ikaingia miti, inaweza ikaingia kitu ambacho kiko na uhai. Amen. Zama zile ujue hiyo ni evil spirit. Amen. Ukiona hiyo budi, amen, ujue hiyo sio roho nzuri kwako, na dawa yake nikakwambia ni ile tu peke yake. Kwa hivyo roho ya wazimu, ukiona hizo popo itakuja kwako, iwe ni wewe, iwe ni mkeo, iwe ni watoto wako, inakuja na inakuja. Wakati vile zinakuwa nyingi, vile unaziona kwa wingi, ndivyo vile hiyo roho inakuja kwa haraka. Amen. Ndivyo vile inakuja na itakupiga tu kwa nyumba yako. Dawa ni moja, hiyo kitu tumia living water. Ni roho ikiona hiyo inaangamia hivyo hivyo, na madhabahu yake na ilikotoka huko kunapigwa na ile moto. Amen.
Amen.
Living water ni kitu ya muhimu sana kwa Yesu Kristo madhabahuni pake. Ndio wanasema ya kwamba jamani, hata jana akaniambia kwamba hii living water ni kidogo, anataka living water nyingine madhabahuni pake. Kwa hivyo niko na kazi ya kununua living water nyingine ianze kutengenezwa na Yesu madhabahuni pake. Amen.
Amen.
Akaniambia anahitaji ikiwa nyingi kwa sababu ni ya maana sana na ni ya muhimu madhabahuni pake. Amen.
Amen.
Naomba tu jamani nizidi kufundisha, vitu ni vingi. Milipend kazi yake nimesema ni jamani, naambiwa nimalize. Oh. Jamani niwezesheni tu subscribe vile iwezekanavyo tu mniwezeshe kufundisha vitu vingi vya Yesu. Amen. Vitu vingi vya mbingu, vingi sana. Wadudu ni wengi, mkiona kwa nyumba zenu mjue ya kwamba jamani, nikasema ya kwamba ukiona hizi vitu chukua hatua peke yake ujisaidie, tumia living water. Wengi ni maroho, wengi hata ni wanadamu, wachawi wanajivaa nyoka. Wewe unaona nyoka kwako, wanajivaa zile hizo popo, unaona popo kwako jamani, na anakuja tu kama popo. Nikamwambia huko kwetu wanakuja kama ndovu, anakuja vizuri kama nyoka. Jamani, mimi nishaona chatu na ni chatu mchawi, na nikamalizana na chatu mchawi hivyo. Kwa sababu gani? Ninajua ya kwamba sio kila kiumbe ni kiumbe. Amen.
Amen.
Nishaona hiyo nikiomba na nikamalizana na yeye hivyo, sababu kazi yake ilikuwa anakuja kama nyoka chatu na anaingia naendaenda mpaka moja kwa moja mahali kuku zangu za kutaga zimelalia mayai, na kuku na baada ya siku 2 napigiwa simu, kuku imekufia kwa mayai. Nini imefanyika? Sijui, nikiangalia haijaumwa na chochote, lakini imekufia kwa mayai. Na ninaomba na nikaona hiyo chatu nyoka kubwa, kitu inakaa kama mkunga wa baharini. Nilipoiamuru kwa maombi ya kwamba katika jina la Yesu Kristo na kuamuru na utoke na uende mpaka katika nyumba yako. Ilitoka, iliteremka vizuri na ikashika njia, ikatoka kwa geti, kwa malango kama mwanadamu, na ikashika njia ikienda, na ni chatu, ni kitu kikubwa, ina uto kwa mgongo wake, kitu kubwa inakaa kama mkunga wa baharini. Na hiyo nyoka ilienda mpaka ikaingiza kichwa chake kwa boma yake tu, sababu ilikuwa ni mtu. Alipokuwa anakuja, mimi nikiomba, niliona mzee fulani na anakuja na akafika katika kanjia tu na akaingia kwa kamsitu na kutoka hapo hakutokea akiwa mtu. Niliona kitu kikiingia kwa nyumba yangu, kilipita kwa fence na ikaingia katika boma langu moja kwa moja mpaka kwa kuku. Nilikuwa nimepoteza kuku ngapi? Nyingi, kama zinalalia mayai, na sijui ni nini ambacho kinafanyika. Wakati nilipokuwa naomba usiku wa manane, nikauliza Mungu, niliona hiyo. Amen.
Amen.
Na wakati ambapo nilimwelekeza mpaka kwake, alienda pole pole akifuata njia huyo nyoka. Alipofika kwa nyumba yake, akaingia kwa malango kama mtu, kama tu nyoka chatu. Nikamwambia moja kwa moja mpaka katika zizi lako la ng'ombe, anzia hapo. Kichwa chake akaingiza kwenye zizi, na ni hii si nyoka, ni mkunga, inang'aa, uto unakaa kama una shaini kwa mgongo wake, kubwa, kitu kubwa kweli. Na alipoingia pale nikamwamuru, malizana na hiyo zizi lako la ng'ombe. Ikamaliza. Nikaiambia toka, ingia katika zizi lako la mbuzi. Akaingia na akakunywa damu zote. Nikamwambia na uingie katika punda zako, ikakunywa zote zikaisha.
Nikamwamuru, na sasa ingia katika nyumba yako ya kuku. Akaingiza kichwa chake hapo na akakunywa zote zikaisha. Nikamwambia ingia kwa watoto, na sasa huwa mtu tena. Nikaona ule mzee amesimama tena. Yule mzee nilimwona pale mwanzo akija, nikamwona tena na nikampisha roho ndani yake ya ulemavu, akae kwenye wheelchair na ateseke. Na wakati huo nilikuwa sijapata madhabahu. Hizi vitu nilianza kuona kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka uliopita tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa wema wa Yesu tu. Yesu akikupa macho, amekupa macho ushindi ya kiroho. Amen. Yesu wangu natamani akawafungue zaidi. Wakati mnaona hawa wanyama na wadudu kwa nyumba yenu, msiseme ya kwamba kwangu kuna panya asisikii dawa. Tumia living water. Useme kwako kuna kunguni hawasikii dawa, tumia living water. Mimi husema ya kwamba niko na uwezo wa kutuma wanyama hawa, wadudu hawa kwa wachawi. Na mchawi nikimtumia naweza mwambia, ona hii nyoka maisha yako yote. Huyu nyoka hakuna siku huyu mchawi atakosa kuua nyoka kwa nyumba yake. Nikiwatuma nyoka kwa nyumba yake wataenda na watanisikia hapo. Alale usiku akiamka atapata nyoka kako hapa. Auwe, kesho yake ataona wengine wawili. Kwa hiyo nyumba yake tu. Nina huo uwezo na hayo mamlaka Yesu alinipa. Amen. Alinipa huo uwezo na mamlaka. Kunguni jamani, chawa, zile zinaitwa fleas, zile ambazo zinaitwa mburuke.